Katika umoja na wingi. Kiulizi pi hutumiwa katika kujua mhusika, kitu, wakati au mahali. Jedwali lifuatalo linaonyesha matumizi ya kiulizi pi. Ngeli, awa. Mfano katika sentensi. Mhusika yupi aliigiza vizuri? Wahusika wapi au wepi waliigiza vizuri? Mwavuli upi utafaa? Miavuli ipi itafaa?
Twende kwa kiulizi ngapi?
Kiulizi ngapi? Kiulizi ngapi huchukua viambishi ngeli katika hali ya wingi pekee. Ngapi inapotumiwa huwa na maana ya kuonyesha idadi au dhana ya zaidi ya moja. Jedwali lifuatalo linaonyesha matumizi ya ngapi.
Sentensi.
Sentensi. Wapishi wangapi watahitajika? Ni miche mingapi iliyopandwa? Mapapai yaliyoliwa na shomoro ni mangapi?
Mara nyingi.
Mara nyingi vitenzi jina havivumishwi kwa kiulizi ngapi. Si kawaida kusema kucheza kungapi, lakini tunasema kucheza mara ngapi? Kuna viulizi vingine ambavyo havichukui viambishi vya ngeli husika. Kwa mfano, viulizi nani, nini na gani vinapotumiwa hutarajia kinachozungumziwa kitajwe au kitambulishwe, au kutaka kujua jinsi au hali ya kitu ama jambo fulani. Kwa mfano, nani atatuelezea wasifu wake? Kutaja. Mtafanya kazi hii namna gani? Jinsi. Mgonjwa yuko vipi? Hali. Ulinunua nini dukani? Kutaja. Viulizi mbona na nini vinapotumiwa hutarajia kupata sababu. Kwa mfano, mbona umejishika tama? Kulitokea nini hadi mkachelewa? Mbona waninyamazia? Kwa nini hamsongi mbele? Kiulizi lini na ngapi pamoja na neno saa kinapotumiwa hutarajia jawabu la wakati. Kwa mfano, utakuja lini? Kinu kipya kilinunuliwa lini? Amekuwa akiugua tangu saa ngapi? Wageni watawasili saa ngapi? Je na ni aghalabu hutumika mwanzoni mwa swali. Kwa mfano, je, wajua? Je, ataenda? Ni Onyango au Nyangwata aliyeshinda? Ni chakula chetu? Wakati mwingine viulizi hivi hutumiwa pamoja na viulizi hivyo vingine. Kwa mfano, je, ni nini kimekuleta hapa? Je, utakuja kwetu lini? Je, kitabu hiki kimeletwa kutoka wapi?
Tumia kiulizi kifaacho kukamilisha maswali yafuatayo. Kiroboto alipatikana wapi au Kiroboto alipatikana lini? Ba. Birimbi iliyotundwa itaiva lini?
Kulima sesa na matuta hupatikana wapi? Waashi wale wanaishi kwa nani? Utatutembelea wakati gani au wakati upi? Mtoto alitaka majina yepi au yapi au majina gani au majina mangapi? Mnajimu alitabiri habari zipi au habari ipi au habari gani? Rangi ya manjano hupatikana wapi kwa wingi? Gundi itakayopatikana itapelekwa kwa nani? Au unasema itapelekwa wapi? Umesema kwa nani? Vizuri. Je, Koki amewasili? Mtoni mpi mna mamba wengi? Mupi, mpi. Mbona ulienda kumwona au kwa nini ulienda kumwona au je, ulienda kumwona au lini ulienda kumwona? Je, mwanafunzi yupi aliyewakaramisha wengine? Au ni mwanafunzi yupi aliyewakaramisha wengine? Nini tena? Tuko swali la na. Mbona wanitania hivyo? Kwa nini wanitania hivyo? Tuko pamoja. Swali la pili pale. Tumia kiulizi ngapi kujaza nafasi zilizoachwa wazi? Umesoma vitabu vingapi vya hadithi? Kumbuka tuliambiwa ngapi inatokea katika hali ya wingi, si ndio? Na vitenzi jina kama kucheza haviwezi kutokea. Havina ngapi, havitumii ngapi, si ndio? Walimu waliohudhuria warsha walikuwa wangapi? Ni funguo ngapi mtakazotaka kesho asubuhi? Tuko pamoja? Mahali pangapi pamekaliwa na wanafunzi? Mataifa yaliyohudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa yalikuwa mangapi? Marubani waliofuzu kutoka chuo hiki walikuwa wangapi? Ni magazeti mangapi mliyoyasoma? Wanafunzi watapewa baiskeli ngapi? Vyuo vingapi vilivyofunguliwa nchini? Njia zilizokarabatiwa ni ngapi? Kutoka pale.